Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ni baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Songwe kuokoa nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 165 mali ya Jacob Masebo mkazi wa kitongoji cha Shuleni katika halmashauri ya mji Mlowo wilayani Mbozi iliyokuwa inamilikiwa na Richard Kalonge kwa muda wa miaka 11.
Ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Songwe iliweza kupata taarifa kutoka kwa mzee Masebo kwamba miaka 11 iliyopita alikuwa anamiliki nyumba na baadaye akaenda kuchukua mkopo wa milioni 15 kwa mtu anayeitwa Kalonge. Katika mkopo ule mzee huyu alichukua milioni 15 kwa Kalonge, lakini mkataba ukaandikwa inabidi arejeshe milioni 33. Maana yake nini? Utaona hapo kuna riba ya zaidi ya 50%. Kwa huo ni mkopo umiza. Kwa hiyo na walimpa muda wa siku 18 au ameshalipa siku 18 ulipe milioni 33, unazipataje? Na dhamana ya mkopo ule ilikuwa ni nyumba hii. Kwa hiyo baada ya siku 18 zile kuisha, huyu Kalonge akaichukua nyumba hii. Kwa hiyo amekaa nayo nyumba hii kwa muda wa miaka 11.
Kwa upande wake Bwana Kalonge ameeleza kuwa mwaka 2009 kwa awamu tofauti Bwana Masebo alikopa fedha na vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 12 kwa ajili ya kumaliza ujenzi na milioni 21 alikopa kwa watu tofauti.
Ilikuwa ni mwaka 2009 mwezi wa pili, Jacob Masebo, na alikuwa akieleza tu kwamba nimsaidie ili amalizie nyumba alafu akakope mkopo kule benki ya CRDB. Nilipompa zile pesa na vifaa, alienda kafanyia kazi, ambapo walikuwa tayari wameshaahidi kwamba mwezi wa 6 wangeweza kulipa. Na mimi nilipowapa vifaa nikawa nasubiria, lakini nilipofika mwezi wa 5 ndipo nilianza kupata tetesi kwamba kuna watu wengine wanamdai zaidi ya watu 5. Ndipo ilipopelekea akawakusanya hao watu wake, na kwa sababu tayari nilikuwa napata tetesi pia kwamba baada ya watu kumzonga sana wanaomdai, alikuwa anatishia pia kujizuru. Basi tulipokaa kikao na hao wengine waliokuwa wanamdai, tukapiga hesabu, ikaonekana jumla ya pesa zote anazodaiwa ikaonekana kama ni milioni 33. Ndipo sasa wale wengine ambao walikuwa nao wanamdai tukashauriana tumsaidieje huyu mtu. Ndipo ikatokea hoja mbalimbali. Baadaye wakasema, Kalonge, kwa sababu wewe unamdai kiasi kikubwa zaidi ya milioni 12.5, basi tunaomba wewe utusaidie utulipe, abaki anamdai mtu mmoja, kwa sababu wakiwa wanamdai watu wengi, wewe mzee anachanganyikiwa, kwa sababu tayari alikuwa anakubali kwamba lile jengo litaendelea kuwa zamana. Basi nikakubali kuwalipa wale waliokuwa wanamdai milioni, ilikuwa kama milioni 21. Basi tukamuuliza kwamba unategemea ni kwa muda gani hizo pesa unaweza ukazilipa? Na ndipo alipoahidi mwenyewe mbele ya wajumbe ambao tulikuwa nao, akaahidi kwamba tarehe 20 mwezi wa 7, kutokana na process za mkopo zilipofikia, angekuwa ameshapata mkopo. Kabla ya hapo angekuwa ameshanilipa, tungekuwa tumemaliza.
Na mdaiwa alikubali kuhamisha madeni na kubaki na deni la shilingi milioni 33 kwa Kalonge mbele ya wadai wengine kwa kuandikishana katika ofisi ya serikali ya mtaa.
Nilipokuwa namalizia ujenzi, ni kweli nilikopa kwake, lakini baadaye nilipoona muda umefika wa kurejesha na hela nimeshindwa, nikakimbilia benki kwamba wanipe hela benki. Bahati mbaya sasa wa benki wakaja hapa wakathamanisha jengo likaendelea. Hasa imebaki kama wiki moja kusaini kwamba nichukue mkopo, ndio baadaye nikaambiwa hapana, mkopo wako sasa umesitishwa mpaka mwaka kesho, kwa namna walivyojua wao na wenzangu.
Naitwa Wilson Muji mwa Rwanda.
Nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji Richard Kalonge na huyu Jacob Masebo. Sasa mimi bwana hapa nataka kufungwa. Nimekupa hela kwa Richard Kalonge. Sasa hapa naomba huyu Kalonge anipe hela hizo ambazo nimekopa nimetumia. Ikishindikana nyumba itakuwa ya kwake.
Bwana Kalonge amesikitishwa na uamuzi wa TAKUKURU kufikia hatua hiyo, kwani aliitwa lakini hakuwahi kusikilizwa wala kulipwa fedha zake ambazo hazina riba kama inavyodaiwa.
Hili swala wakati tunajaribu kukaa na sehemu zingine ambazo ni nyingi kabisa tumeitwa, lakini kitu kikubwa kabisa ambacho hata nilipoenda TAKUKURU wakaniambia wametumwa, yani hili agizo limetoka kwa rais kwamba huyu apewe nyumba yake. Sasa mimi nilishangaa kwamba na maana kama ni rais amewatuma hata hawako tayari kunihoji zaidi ya kusema tu apewe nyumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinishangaza kwa kweli.
Naye mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palingo amewataka wananchi kuachana na mikopo inayowaumiza na kwa hili watalifuatilia na kuhakikisha wanalifikisha kwenye vyombo vya kisheria.
Wananchi wajiepushe sana na hii mikopo, kwa maana ya wanapoingia makubaliano basi wayatazame vizuri, wasije wakaingia kwenye makubaliano ambayo baadaye yanakuja kuwaumiza. Tutaangalia vyombo sheria zinasemaje, kama kile alichokifanya kinaweza kuwa ni jinai, basi pia tunaweza tukahakikisha kwamba wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria ili waweze sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini kubwa zaidi ni tuwaase sana wananchi. Tunajua wakati mwingine shida, unapokuwa na shida unaweza ukawa hata macho hayaoni, unaambiwa saini hapa tu, una saini kwa sababu ulikuwa na shida ya pesa, lakini madhara yake usipopitia vizuri ile mikataba ni makubwa mno, na mwisho wa siku ndio hiyo unaanza kuanza kujuta na kuingizwa kwenye madeni makubwa na kunyang'anywa mali zako. Kwa hiyo wawe makini wananchi kwenye mikopo hii. Kwa hiyo ni vizuri mkaenda kwenye taasisi ambayo imesajiliwa, ambayo itatoza kama ni riba basi ni riba ambazo ziko ndani ya wigo ule ambao umeelekezwa na Benki Kuu.